Operesheni ya uokoaji eneo la Old Kijabe Dam inaendelea huku idadi ya waliopoteza maisha ikiwa zaidi ya 50. Hivi punde kumepatikana mwili wa mwanaume na kichwa.
Watu walikuwa wametangazia kanisa. Sasa pahali ilipitia hiyo maji, hata mtu angedhani imeweza pitia huko, haijawahi pitia huko.
Hawakuelezea kila mtu mmoja, hata mtu mmoja. Mwenye tu niliona akielezea watu ni MCA wa Naivasha.
Katika hospitali ya kaunti ndogo ya Naivasha, majeruhi wanasimulia jinsi mafuriko hayo yamewaacha na majonzi. Miongoni mwao ni Peter Waweru aliyepoteza mke na watoto wawili. Peter anauguza majeraha ya mguu.
Sasa nikaenda nikashika hao watoto wadogo nikawafunika hivi. Sasa ndio mvua ndio nyumba ikatuangukia. Nikashindwa ni kupumua. Dakika 2 nikasikia maji imetoka na chini, ikaniinua, ikainua mimi nikaanza kutembea. Nikaanza kutembezwa. Sasa kutoka hapo sijui ilienda aje.
Baba huyo wa watoto wanne mwenye umri wa miaka 54 ameongeza kuwa juhudi za kuwaokoa wanawe zilishindikana kutokana na nguvu ya maji wakati huo.
Wakakuja na majembe wakaning'oa. Kung'oa mguu ilikuwa imevunjika. Hii ya kushoto na johero huku.
Katika wadi ya akina mama, Mary Muthoni aliyepoteza watu wanane wa familia yake anaeleza kwa uchungu kuwa bado haamini alichokiona. Anasema kuwa zaidi ya watu 15 wakiwemo watoto walikuwa nyumbani kwake katika hafla ya kuchangisha fedha za kumtoa mwanawe korokoroni.
Nikasikia mtoto ananiambia, "Ma, nishikilie." Sasa mimi nikatupa fahamu, maji katubeba. Sasa mimi nikupigana na maji na maji na maji. Nikaona mti, hii miti inaitwa mudhuri. Nikaishikilia hivi. Naenda na kuita Mungu, nikamwambia, "Mungu niokoe, niokoe, niokoe."
Akizungumza kwa njia ya simu, meneja wa shirika la Msalaba Mwekundu Felix Mayo amesema kuna changamoto za kutafuta miili huku shughuli hiyo ikiwa imeingia siku ya tatu. Mayo alithibitisha kuwepo kwa maafisa wa KDF ambao wamewapa matumaini ya kupata miili zaidi ya wasiojulikana waliko. Robi Omondi, K24.